Ujumbe ambao Mungu amenipa una kichwa cha somo kinachosema jifunze kuomba kwa bidii. Jifunze kuomba kwa bidii. Yakobo sura ya 5, Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, wa 17 na wa 18. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, 17 na 18. Biblia inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Ukisoma Yakobo hii sura ya 5 mstari wa 16, anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Alafu anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Biblia inachosema ni kwamba akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Alafu anasema mvua haikunyesha. Msisitizo wa hii mistari hauko kwenye maombi, msisitizo uko kwenye bidii. Hajasema tu kwamba Eliya aliomba alafu mvua haikunyesha. Amesema Eliya aliomba kwa bidii. Alipoomba kwa bidii mvua haikunyesha. Maana yake ni kwamba sisi tuliookoka tunaambiwa tuombe kwa bidii. Na sio hivyo tu, tunapewa mfano wa Eliya ambaye alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia kama ya kwetu. Alikuwa na mikono miwili kama ulionayo wewe. Alikuwa na miguu miwili kama ulionayo wewe. Alikuwa anachoka. Alikuwa anapata usingizi. Lakini ilipofika wakati anataka Mungu atende jambo fulani, akaingia kuomba na aliomba kwa bidii. Mathayo sura ya 11, Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Biblia inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Anapozungumza habari za kuomba kwa bidii na anapozungumza habari za ufalme wa mbinguni, nataka uelewe kitu kimoja. Kuna vitu vingi ambavyo watoto wa Mungu wanashindwa kuvipata, si kwa sababu hawajaomba, lakini kwa sababu hawajaomba kwa bidii. Na ujumbe Mungu alionipa kuja kuongea na ninyi leo, ananiambia mjifunze kuomba kwa bidii. Sio kwamba hamuombi, mnaomba, lakini hamjaomba kwa bidii. Kwa sababu ufalme wa mbinguni anasema unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka. Maana yake kuna vitu ili Mungu akupe kutoka mbinguni, kuna aina ya maombi unatakiwa uwe umeomba mbele za Mungu. Na ukisoma Wafalme sura ya 18, Wafalme wa kwanza sura ya 18, tuangalie hapo kitu kimoja cha muhimu. Wafalme wa kwanza sura ya 18, nitaanza mstari wa 41. Anasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie.
Biblia inasema ikawa, mstari wa 45, muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Biblia inasema Eliya aliomba. Wakati anaomba mvua inyeshe, akamwambia mtumishi wake, nenda uangalie. Mtumishi wake akasema hapana kitu. Akamwambia nenda tena hata mara saba. Alipoenda mara ya saba akaona wingu kama mkono. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona wingu kama mkono, Eliya akamwambia nenda umwambie Ahabu akatandike aondoke, kwa sababu kutakuwa na mvua. Ambacho nataka uelewe ni kwamba tunaposema kuomba kwa bidii na kupokea jibu, kuna kitu ambacho watu huwa wanakosea. Unapokuwa unaomba, unamwomba Mungu akupe kitu fulani au unaombea jambo fulani, huwa kuna ishara inatokea ndani yako. Eliya alipoona wingu kama mkono, ile ilikuwa ni ishara. Mnanielewa? Ile ilikuwa ni nini? Ni ishara. Hayakuwa majibu yenyewe. Lakini kwa sababu Eliya anaamini kwamba nilichomwomba Mungu kimefanyika, akamwambia mtumishi wake, nenda umwambie Ahabu kwamba kuna mvua inakwenda kushuka. Na Biblia inasema muda si muda, mbingu zikawa nyeusi, ghafla kukawa na upepo. Eliya hakuomba mpaka mbingu zikawa nyeusi, hapana. Aliona tu ishara. Lilikuwa ni wingu dogo, linafananishwa na mkono, maana yake ilikuwa ni wingu dogo sana. Hebu tuangalie Yohana, nikuonyeshe kitu cha muhimu sana. Yohana sura ya 14, Injili ya Yohana sura ya 14. Kitu cha muhimu sana hapo tuangalie mara moja. Nikuonyeshe ishara ambayo Mungu huwa anaiachilia mara nyingi unapokuwa umeomba. Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Alafu tutasoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Yohana 14 mstari wa 27 anasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Anasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anachozungumza Yesu alichosema kwenye Yohana sura ya 14, anasema niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Lakini anasema nawapa nini? Anasema amani yangu nawaachie. Alafu anasema niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Alafu kwenye Wafilipi anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Alafu anasema amani ya Kristo ipitayo akili zote itawahifadhi. Maana yake unapokuwa unamwomba Mungu kitu chochote, kabla Mungu hajajibu kile kitu, anakupa kwanza amani. Haleluya. Yaani wakati unamwambia Mungu ninahitaji kitu fulani kitokee kwenye maisha yangu, kabla kile kitu hakijaja, itatangulia amani ndani yako. Kwa sababu Yesu alisema niwapavyo mimi ni tofauti na ulimwengu utoavyo. Na yeye anatupa nini? Anatupa nini? Anatupa amani. Maana yake wakati unaingia kwenye maombi kumwambia Mungu nahitaji kitu fulani, cha kwanza atakachokupa ni amani. Sasa ukishaona amani iko ndani yako, ile ni ishara ya kwamba ulichokuwa unamuomba Mungu amejibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umesikia amani, kama ulikuwa unamwambia Mungu akuponye, haijalishi bado unaona dalili za ugonjwa, kwa kuwa ndani una amani, Mungu ameshakuponya. Kama ulikuwa unamuomba Mungu afanye kitu kwenye uchumi wako, kwenye maisha yako, kwenye masomo yako, ukishasikia ndani amani, hata kama nje unaona kile kitu bado kipo, muamini Mungu ameshatenda. Sasa Wakristo wengi wanakosea hapo. Wakristo wengi huwa wanakosea wakati wa kupokea majibu yao, pale ndipo huwa wanakosea. Lakini wengine hawajui kuomba kwa bidii, kwa sababu unatakiwa uombe mpaka itokee ishara ndani yako. Maanake kitu unachokiombea kama bado hujasikia ndani yako ishara fulani, hutakiwi kuacha. Ndio kuomba kwa bidii. Eliya alipokuwa anaomba mvua inyeshe, aliomba akamwambia mtumishi wake, nenda uangalie. Akasema hamna kitu. Alikuwa amwambii yule mtumishi akaangalie mawingu au akaangalie mvua? Hapana. Alikuwa anamwambia akaangalie ishara inayoonyesha kwamba Mungu amejibu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake unapokuwa unaomba usitafute kuona kile kitu unachotaka kionekane, tafuta kuona ishara inayoonyesha kwamba Mungu amejibu. Na ishara hiyo ni ipi? Yesu alisema amani yangu nawapa. Maanake unapokuwa unaomba Mungu akupe, anasema ombeni nanyi mtapewa. Mtapewa nini? Kabla hujapewa kile unachotaka kupewa, unatakiwa upewe kwanza amani. Mungu huwezi ukamwomba akupe mke au akupe mume alafu asikupe amani kwenye ndoa. Haiwezekani. Huwezi ukamwomba Mungu akufanikishe alafu yale mafanikio yasikupe amani. Haiwezekani. Haiwezekani. Amesema kwenye Yeremia 29:11, na najua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani. Maana yake chochote kile kinachotoka kwenye mawazo ya Mungu kwa ajili yako kimebeba amani. Na anasema sasa msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Hapo anasema haja zenu zijulikane na Mungu. Mstari wa 7 anasema amani ya Mungu ipitayo akili zote, ipitayo ufahamu wote, ipitayo wanadamu wote, ipitayo changamoto zote, itawahifadhi mioyo yenu. Maana yake kuna amani inakuja kukufunika. Paulo hakusema kwamba majibu ndio yatatokea, alisema amani itawafunika. Maana yake ni kwamba Mungu unapomuomba, kitu cha kwanza kabisa kitatokea ndani yako huwa ni amani. Na amani ya Kristo ikionekana ndani yako, Biblia inasema kwenye Wakolosai kwamba amani ya Kristo iamue. Maana yake amani ya Kristo inapotokea ndani yako ndio ambayo inaonyesha kwamba ulichokuwa unamuomba Mungu, Mungu ametenda. Tunaenda pamoja watu wa Mungu? Tunaenda pamoja. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu huwa anafanya huwa ni amani. Kitu ambacho sio watu wengi wanapenda kufuatilia. Na ukiona kuna kitu naombea haujafika eneo ukapata amani ndani yako, hapo unatakiwa uendelee kuomba. Unatakiwa uendelee kuomba, usiache. Amka asubuhi, amka jioni. Kuna watu wako hapa, anafika kwenye mazingira anakuwa anasikia ndani yake kuna huzuni, kuna uchungu. Na ule uchungu unakuwa unamsukuma kuomba, lakini yeye haombi. Yeye haombi. Sasa wakati huo Roho Mtakatifu kuna kitu anakuambia omba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Warumi 8:26 anasema Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kuna wakati ndani yako unasikia tu kuugua. Kuna wakati kuna mtu ukimwangalia sura yake unasikia kuugua. Kuna wakati ukiangalia picha ya mtu fulani kwenye simu unasikia kuugua. Sasa sio watu wengi wanaelewa kwa nini nasikia kuugua. Maana yake Mungu anakuambia muombee huyo mtu mpaka utakapopata amani ndani yako. Utakapopata amani, haijalishi unajua kwamba Mungu kafanya nini au hajafanya. Wewe unachoamini ni kwamba kwa kuwa nimepata amani, it is okay. Hamna shida. Kila kitu kiko shwari. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kitu cha kwanza Mungu anachotaka, anataka wewe uhakikishe umeomba mpaka pale unapopata amani. Ukishapata amani ndani yako umepata majibu. Kwa hiyo Mungu alichonipa kuambia ni kwamba anataka uombe kwa bidii. Ukiomba kwa bidii katika jambo lote ile unaoliombea, utapata amani. Kuna amani itatokea ndani yako. Ikitokea amani ndani yako, majibu yametokea. Sasa Mungu anaweza kufanya kila kitu. Mungu anaweza kujibu kila tunachomuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini shida ni kwamba Wakristo wengi huwa hawaombi kwa bidii. Ni kweli wanaomba, lakini hawaombi kwa bidii. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kuna vitu ambavyo wanafikiri Mungu hataki kuwapa. Wanafikiri kwamba Mungu hataki kujibu maombi yao, lakini ni kwa sababu hawajaomba kwa bidii. Elia kama angeomba mara moja, angesema Mungu ameshindwa kuleta mvua. Aliomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, haikuonekana mvua, hakuonekana mawingu, haukuonekana upepo, ilionekana wingu ambayo ni ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa mna ishara ndani yenu kwamba Mungu amejibu, lakini hamuelewi. Unasikia amani. Ni kweli unaona kila kitu ni kigumu, lakini ndani yako kwa kuwa umeshaomba unasikia amani. Unakuwa mbona lakini nasikia amani? Unakuwa hujui kwamba hiyo amani inaonyesha kwamba Mungu ameshajibu. Mtu anakuwa anasema lakini ndani yangu nasikia amani. Ile amani ni ishara kwamba Mungu amejibu. Sasa ukiona unasikia amani ndani yako, anza kutamka ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho alichofanya Elia alipoona tu ishara imeonekana, akasema mwambie Ahabu aende atandike kwa sababu kutakuwa na mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kutakuwa na mvua. Kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba wakati Elia anaanza kuomba hapakuwa na kitu chochote kwenye mawingu. Ilipofika mara ya saba ikaonekana wingu kama mkono. Akasema Mungu amejibu. Kuna watu wako wanakuja tunawaombea. Alikuwa anaumwa, Labda ni kichwa au ni kifua kinamsumbua kweli, ila unamwekea mkono maumivu yakapungua, lakini anaanza kusema mimi nilifikiria akiniwekea mkono maumivu yataisha kabisa. Kitu gani kimesababisha maumivu yapungue na wakati wiki nzima alikuwa hajapungua? Wakristo wengi wanataka kitu wakimwomba Mungu mpaka kionekane hivi ndio aseme Mungu sasa hapa nimepokea. Hiyo ndio iliyomgharimu Tomaso. Anamwambia, anasema mimi nisipomuona Yesu, nikamshika, nikaangalia ubavu wake, sitasema kwamba amefufuka, sitaamini. Yesu akamwambia waheri wasioona wakasadiki. Akamwambia wewe umeniona umesadiki, waheri wasioona wakasadiki. Kuna vitu vingi tayari Mungu ameshafanya kwenye maisha yako, lakini kwa sababu hujaijua ishara iliyobeba majibu yako, bado unafikiri Mungu hajafanya. Kwa sababu hujaijua ishara iliyobeba muujiza wako, unafikiri bado Mungu hajafanya. Kama Mungu angekuwa hajafanya, hiyo amani ungeipataje? Hiyo amani ya kuendelea kumwabudu Mungu na wakati kila kitu kimekaa vibaya ungeitoa wapi kama haionyeshi kwamba Mungu amejibu? Hiyo amani ambayo unaipata ya kuendelea kuja kanisani, hiyo amani ambayo unaipata ya kuendelea kumwabudu Mungu, hiyo amani ambayo unaipata kwamba kila kitu ni kibaya, haujui hata utakula nini leo usiku, lakini unakuja kanisani hapo unamwabudu Mungu, unacheza. Unafikiri hiyo amani unaitoa wapi kama sio ishara kuonyesha kwamba Mungu ameshaponya maisha yako, ameshaponya uchumi wako, ameshaponya familia yako? Kwa hiyo haijalishi kwenye hali ya nje unaona nini, angalia ile ishara, kwa sababu kuna wakati ulikuwa na huzuni, ulikuwa hata huwezi kumwimbia Mungu. Kuna wakati ulikuwa na huzuni, ulikuwa huwezi hata kuja kwa kanisani. Kuna wakati ulikuwa na huzuni, hata ulikuwa unaona hivi kweli nikisoma neno hili neno ni la kweli, lakini imefika hatua, sio kwamba kilichokuwa kinasababisha huzuni yako kimeondoka, hapana, bado kiko vile vile. Sio kwamba changamoto zimeondoka, hapana, bado ziko vile vile, lakini unashangaa huzuni haipo. Unakuwa unajiuliza, mbona kuna wakati nilikuwa nina hizi changamoto lakini nina huzuni. Siku hizi changamoto zipo vile vile, lakini huzuni haipo, nina amani. Amani imetoka wapi? Ni ishara ya kwamba Mungu anaachilia majibu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo ishara ambayo Mungu anaachilia anapokuwa anakujibu huwa ni amani. Kwa sababu amesema ya kwamba niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Maana yake hicho kitu unachomuomba Mungu ni kitu ambacho hata watu wa dunia wanatamani wangekipata, lakini Yesu hawezi akakupa kama ulimwengu unavyokupa. Mungu anakupa kwa namna ambavyo ni ya kipekee, ili julikane kwamba hicho kitu umepewa na Mungu, hujapewa na mwanadamu. Mungu anapokubariki anakubariki kwa namna ambavyo wewe mwenyewe unasema kwamba si mwanadamu. Ndio maana Daudi akasema kama si Mungu aliyekuwa pamoja na sisi, Israeli na aseme sasa. Kuna mahali mtu unavuka unasema kwa kweli kama asingekuwa Mungu pale nisingevuka. Kuna mahali ambapo mtu unapitia, watu wanakuwa wanakuona huko kwenye moto, lakini hawakuoni peke yako, wanakuona pamoja na Bwana Yesu. Na hapo ndipo anasema kwamba amani ya Kristo inakuwa pamoja na wewe. Watu wakikutazama wanakuona uko kwenye hali ambayo inakuhuzunisha, uko kwenye hali ambayo ingekutesa, uko kwenye hali ambayo ingekufanya uwe na mawazo mengi, lakini wanakuona unatabasamu, wanakuona unapendeza, wanakuona unamwimbia Bwana, wanakuona umebeba Biblia yako unaenda kanisani. Kwa sababu gani? Hauko peke yako kwenye ile hali, uko pamoja na mfalme wa amani, na yeye akiwemo ndani yako, cha kwanza anaachilia amani. Akiachilia amani, haijalishi nje kinaonekana kitu gani, hakina nguvu tena. Na kisha kuwa hakina nguvu, majibu yako ndipo yanaanza kutokea, ndipo unaanza kuona ongezeko. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anachotaka, anataka uombe kwa bidii. Ukiwa unaombea kitu usihangaike. Usihangaike sijui unajiuliza hichi kitu nikiombee kwa namna gani? Wewe anza tu kuomba. Kiombee leo. Kesho ukiingia kwenye maombi, ukiona unatafakari jambo unapata huzuni, endelea kuliombea. Mpaka itafika sehemu ukilitafakari unapata amani. Na Roho Mtakatifu anakuambia usiendelee tena kuombea hili jambo. Ujue Mungu amejibu. Ujue Mungu amejibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona hali ya namna hiyo, anza tu kumshukuru Mungu, mwambie asante Yesu, ili jambo umejibu. Usiendelee kuomba. Unajua Wakristo wengi wanaendelea kumwambia Mungu awape vitu ambavyo Mungu ameshawapa. Mungu anajuza watu wanaomba nini? Hichi kitu tayari nimeshafanya, nimeshakupa amani ndani yako. Hiyo amani ambayo nimeachilia inaonyesha kwamba hicho kitu tayari umeshakipokea. Kwa sababu kitu ambacho Mungu anataka akupe kabla hajakupa kitakupa amani, na pia akikupa kitakupa nini? Amani. Kwa hiyo ukiona ishara ya amani ndani yako, ujue kwamba kitu ambacho nilikuwa nataka kinipe amani tayari kimeshafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu anasema nasimama mlangoni na bisha, mtu akifungua mlango nitaingia kwake. Maana yake unapoanza kusikia amani ndani yako, ujue Yesu anabisha.
Na amebeba majibu yako. Yesu anabisha na amebeba muujiza wako. Yesu anabisha na amebeba uponyaji wako. Yesu anabisha na amebeba uzima wako, amebeba mafanikio yako, amebeba msamaha wako, amebeba furaha yako, amebeba utukufu wako. Ni kweli ulikuwa na aibu, aibu ilikuhuzunisha, ukamwambia Mungu, nimechoka kuishi maisha ya kuaibika. Mungu anakuambia okay, huzuni naondoa kwanza, kwa sababu yeye alichukua masikitiko yetu, alijitwika huzuni zetu zote, ili kwamba tuamini kwamba kwa kupigwa kwake tumepona. Lazima kwanza huzuni mioyoni mwetu isiwepo, kwa sababu amesema njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunapoenda kwa Yesu, kitu cha kwanza anakupumzisha. Anakupumzisha nini? Anakuondolea huzuni, anakuondolea masikitiko, anakuondolea fedheha. Ndio maana anasema kwenye Petro ya kwamba tukimtwika yeye fadhaa zetu zote, kwa maana yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Kwa hiyo Mungu cha kwanza alichoachilia ndani ya moyo wako, anaachilia amani. Na ukiona ameachilia amani, ujue mafanikio yote yanakuja kwa ajili yako, kwa sababu mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani. Ukisikia ndani yako kuna kitu kinakuletea huzuni, mwambie shetani, hii huzuni Yesu ameshaichukua juu ya msalaba, amechukua magonjwa yangu juu ya msalaba, amechukua dhambi zangu juu ya msalaba. Sasa hivi ninaitazama amani ambayo inafunika akili zangu na kunihifadhi, na napokea muujiza wangu. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi na vigelegele. Robo shaka rabasanda rabasikiliaka. Simama kwa miguu yako. Rika shata rabakoria